Yatima sio mzigo kwetu, bali yatima, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kama saha fi Sahih Bukhari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qal ana wa kafilu lyatimi kahataini fi janna, mimi na mlezi wa yatima tutakuwa hivi peponi, jiwar ma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ujirani peponi na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mayatima kwenye jamii zetu wamekuwa mzigo, lakini mimi nikuulize, wallahi, hivi mimi siwezi kuondoka nikaacha watoto wangu? Hivi wewe huwezi kuondoka ukawacha watoto? Ukiwaacha tu ndio watoto wote wachukuliwe na umri wao mdogo. Ikiwa mwalikataa kwa watu wazima, vipi watoto wadogo hawa wanahitaji malezi? Aite baba, aite mama, aite mjomba, achukuliwe apelekwe kwenye kituo, na wala vituo vingine vingi mno havina malezi. Siku moja katika misafara yangu ya kidawa, nikiingia katika msikiti nikitoa muhadhara kijiji cha Gombero, natoa darsa ile, msikiti wote ulikuwa umejaa watu wazima, mmoja ndiyo mdogo peke yake. Nikafurahi kutaka kumjua huyu mtoto baba yake ni nani pale. Basi nilimuita nikamwambia, baba yako yuko wapi? Kumwambia vile tu aliinama, nasikia machozi yanapiga kwenye jamvi ile. Nimemtajia baba, baba hayupo. Mimi nilidhani yupo pale, wallahi haraka nikajua ni kitu gani ambacho nimemgusa. Oneni huruma hawa viumbe, wallahi. Baba yuko wapi? Kumwambia haikuchukua sekunde mbili tatu, kainama na machozi na mwagika. Nikamshika nikamkumbatia huku analia. Ndugu zangu, haitoshi mtu kama kaondoka baba mzazi, baba mdogo wako wapi? Wajomba wako wapi? Familia iko wapi mpaka mwende mwapeleke kwenye vituo? Wangechukuliwa wale watoto ambao wametupwa, hawajulikani baba yuko wapi, mama yuko wapi. Watoto wana familia zao. Ile tukio lanikumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam atoka zake Madina na mamake. Mama yake ameshakwenda kufanya ziara ya kabri ya babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akafika njiani, uchungu aliyoupata kuona kabri ya mumewe akafa njiani. Mtume wa Mwenyezi Mungu ana miaka 6 anaona lile tukio, bali mpaka katika baadhi ya riwaya, ala kulli hal, Mtume wa Mwenyezi Mungu anaondoka anakuja mpaka Makka. Taban aje kwa babu yake Abdul Muttalib, anakuja Mtume wa Mwenyezi Mungu na Ummu Aimana, wanakuja wanagonga mlango wa Abdul Muttalib, anafungua mlango. Kufungua mlango, taban anamuona Amina hayupo. Amuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, aina ummuk, mama yako yuko wapi? Mtume alilia tu. Umri wa miaka 6. Kuna umri mtu akitajiwa viumbe hawa ni muhimu mno, mama, baba, bali mpaka katika lugha ya Kiarabu akikosa, katika lugha za amia yao sema akikosa mtu mama na baba wanaitwa latima. Latima ni mtu aliyopigwa kofi na dunia. Latima. Na hii sio kuchukia kadari ya Allah, inawezekana Allah akafanya kwa hikma yake. Aina ummuk, Mtume Mwenyezi Mungu machozi anamtoka analia sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie hutuba kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndugu zao wameondoka duniani, alafu wamewaachia zawadi hii ya watoto kuweza kuwalea na kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni zawadi kwao, zawadi kwao kwa maneno mengi ya Qur'ani na maneno mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali nyumba bora ni ile nyumba ambayo kuna yatima anafanyiwa ihsani. Nyumba bora duniani ni ile nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anafanyiwa ihsani. Yatima sawasawa ni wanasaba au yatima awe sio wanasaba. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuhusu yule ambaye amevuka kupata pepo kwa kufanya jambo kubwa, falaqtahamal aqaba Wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, kuweza kumfanyia yatima ihsani, kumlisha, kumvisha, kumpatiliza. Haya ni mambo ambayo kwenye Qur'ani yametajwa kwa sehemu kubwa sana. Mimi nalipinga sana. Jamii inatakiwa ifahamishwe hivi vituo havina sababu vya kupeleka watoto, wakati sisi tupo, mimi kama baba mdogo, kama mjomba, hivi vituo visiwepo, bali mpaka vituo vingine mali zinazoingia za yatima ndio wanaendesha miradi yao, badala ya kwamba yeye alea mayatima, yeye ndio analelewa na mayatima. Watukufu wa Islamu, hawa ni viumbe watakiwa tuwapatilize sana, na ni viumbe katika jamii ya Uislamu, pamoja na nususi mbalimbali, aya mbalimbali, mpaka ameonekana yule mtu ambaye anemsukuma yatima kama vile hana dini. Raita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Ukimsukuma yatima kama vile huna dini. Wangapi wanawasukuma au wangapi wanakula mali za mayatima? Kimalizia hotuba hii, siku moja katika misafara, sitaji ni sehemu gani, nilipita nikawakuta watoto wadogo wanacheza. Basi mambo ya Allah, kamkuta mmoja akasema, wewe utakuwa waitwa Ibrahim. Wale wenzake akasema, ah, umejuaje? Naambia Allah kantamkisha, kumbe ni Ibrahim kweli. Haya, tutaje na sasa, hapana, huyu hatoshi. Naambia Ibrahim, baba yuko wapi? Anaambia baba amefariki. Mama yuko wapi? Mama amefariki. Mtoto mdogo wa miaka 8, miaka 7. Subhanallah, wallahi nilimuonea huruma. Nikamwambia tu Ibrahim, chukua namba zangu. Sina kubwa nitakalokufanyia, lakini ukiwa na shida ndogo ndogo mimi nipigie simu. Huku nifanye mbinu ya kukuchukua nikulewe. Hii ni zawadi. Imekuwaje mpaka Allah anitamkishe hili jina? Mimi nimekujuaje? Wenzako wote nisiwajue, nikujue mpaka kwa jina. Hii inawezekana Mwenyezi Mungu amenituma uje mchukue. Sikiza kisa cha huyo ambaye alimsukuma hapo. Nilipotaka kumchukua tu akaona kama vile pana hela. Kila nilivyojitambulisha yeye atege hela kwa kupitia mtoto, kwa maelezo yake mtoto. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaruddana ila dini rabbil jamil. Rabbana taqabbal minna sami'u tub alaina innaka antal tawwabur rahim.